Inakuaje Arachugan boys and girls? Kama kawaida hii ni Event Mix na mimi Mashina Kelvin, ukipenda unaweza ukaniita Golden Presenter. Siku ya leo tuko katika ukumbi wa CTDI, chuo ambacho kwa siku ya leo kina run mamis na mamista wa chuo wanakwenda kupatikana. Kama unavyoniona hapa, watu wako kibao na wako nje kuelekea kuanza tukio lile ambalo lakwenda kufanyika siku hii ya leo, kumpata miss wa chuo pamoja na mister wa chuo. Kaa nami mpenzi wa Redasa TV, hii ni Redasa TV, kwa nami mpaka mwisho ambapo utakwenda kumjua Miss na Mr wa chuo hichi cha CTDI. Kama nilivyokuambia niko katika chuo hichi na hapa hivi niko na mojawapo wa mshiriki ambaye wanashiriki kama washiriki wa Mr wa chuo. Inakuwaje mwanangu?
Fresh, niambie brother.
Fresh. Kwa hii event ambayo imeandaliwa siku ya leo, title kubwa ni nini hasa?
Title kubwa ya event ni kugundua vipaji vya wanafunzi, kwa sababu sio tuko hapa chuoni kwa nia moja ya kusoma tu. Hapana, ni tupo kwa nia mbalimbali pia kuonyesha talenti zetu ambazo tuko nazo.
Kwa siku ya leo unashiriki kuonyesha talenti ipi hasa?
Kwa siku ya leo nashiriki kuonyesha talent ya Mr katika hiki chuo.
Mr, tumeona mmecheza pia kuna mavazi. Wewe umeshiriki katika kutengeneza kipi? Ni mavazi au kucheza?
Nimeshiriki katika kucheza, nimeshiriki pia na wenzangu, baadhi ya marafiki zangu katika kutengeneza mavazi.
Naona pia kuna warembo watoto wa kike. Watoto wa kike nao wanakuwa kama miss. Kuna la ziada baada ya hapo?
Ya, kuna la ziada baada ya hapa. Baada ya kushinda mshindi katika kishindano hili la Miss, ataenda moja kwa moja katika Miss Arusha. So atagombania kule, atakutana na washindi kutoka vyuo vingine.
Je, kwa upande wenu mamista atakayeshinda inakuwaje?
Atakayeshinda mamista, utaratibu bado hujawekwa maalumu, kwa sababu hii imewekwa kama competition kuonyesha kwamba ushindani wasio wanawake tu peke yao, kwamba na wanaume wanaweza. Ila baada ya hapo management au tume ambayo imeandaa mashindano haya imesema itakuwa na neno kwa ajili ya washindi wa kiume pia.
Asante bro.
Nashukuru sana brother.
Hapa pia nimekutana na washiriki wengine ambao wanashiriki kama mamista katika chuo hichi. Inakuwaje mabrother?
Shwari.
Kwa usiku wa leo umeshiriki kwa upande gani, wa mavazi kama mwandaaji au kama mshiriki?
Kama mshiriki.
Mavazi ambayo umevaa usiku wa leo amekuandalia nani?
Vazi la utamaduni au la kubuni ameniandalia rafiki yangu Enoki Mololi, lakini mavazi mengine nimejiandalia mwenyewe.
Je, unategemea kufanya nini katika tasnia ya mavazi ya ubunifu?
Natarajia kufanya mambo makubwa endapo itatokea nitashinda. Hata nisiposhinda nitazidi kushiriki katika mashindano kama haya ili mwisho wa siku niweze kutimiza ndoto zangu za kuja kuwa mwanamitindo bora na mwanamitindo mkubwa hapa Tanzania na nje ya nchi.
Fresh brother. Hapa pia niko na bro mwingine, inakuwaje?
Poa bro.
Naona kwanza kwa switch ambayo umevaa mbona haionekani kiasili kwa tukio kama hili la ndani?
Vazi la asili nadhani nilikuwa tushageuza mavazi. Vazi hili ni kwamba nilikuwa nataka kuonyesha talent ya kucheza pamoja na kuimba.
Je, kwa usiku wa leo unatarajia nini wewe kama mshiriki?
Lengo langu kubwa kama mshiriki nategemea kushinda kwa Mr. TICD 2019 katika chuo hichi.
Je, mshindi ambaye anapatikana usiku wa leo anafanyiwa nini au kitu gani anakuwa anapata?
Kuna zawadi mbalimbali, kuna zawadi ya mshindi, mshindi wa kwanza na zawadi ya shilingi 500,000 na zawadi zingine walizosema majaji zisizojulikana, ila kuna zawadi mbili na pati iliyoandaliwa dina pamoja na majaji.
Fresh my brother. Mpenzi mtazamaji wa Redasa TV, hapa hivi niko na mtu ambaye amefanikisha kupendeza kwa warembo na mamista siku ya leo. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Josephine K.
Kwa nini wewe hujashiriki na umechukua nafasi ya kuandaa wenzako?
Nina talent ya kuandaa zaidi and I'm more confident in that. Therefore, I took this opportunity kuweza kudevelop my talent.
Chuo hichi ni kwa kijamii zaidi, maendeleo ya kijamii. Unatarajia kutokana na fani ambayo unaifanya, kitu gani utakwenda kufanya improvement kwenye jamii?
In short, vitu ni vingi ambavyo naweza kufanya improvement cause mimi ni innovator. Na use this talent I'm having To innovate a lot of stuff. And this is how I'm coming up to up the generation.
Kwa usiku wa leo unahusika na kuandaa warembo wangapi au mamista wangapi?
Nimemwandaa mmoja anaitwa Mary.
Je, umemwandaa kwa vazi gani? Kuna mavazi tofauti tofauti.
Nimemwandaa kwa mavazi yote but mostly creative. Amevaa polythene bags. For emphasis ilikuwa that like aim au objective ilikuwa to express it like government imekataza polythene bags, and for us we brought it up like an emphasis kwamba tunabidi to fight against that stuff. Yeah.
Asante sana. Mpenzi wa Redasa TV, kama nilivyokuambia, huyo hapa ni mmoja ambao amewaandaa na kama tulivyoona ametengeneza vazi la kiubunifu kwa kutumia mifuko ya rambo. Kaa nami na naendelea kukuletea warembo kadhaa.
Kazi iliyofanywa na majaji hawa inatoa top 3 wafuatao. Watakaotajwa watasogea mbele, na baada ambao watakuwa hawajatajwa basi watarejea, ili hawa watakaobakia waingie kwenye Q&A session, yani question and answer. Ninawataja top 3. Taratibu unaowataja haujajalisha nani kapata marks ngapi. Walioingia kwenye top 3 kwa upande wa wanaume ni Abud, wa pili katika watatu Arnold. Nafasi moja ya mwisho kwa upande wa wanaume naye si mwingine bali ni Musa. Asante. Tunaenda kwa upande wa warembo. Tunaenda kwa upande wa warembo. Are you ready? Rosemary, I need your calmness, please. Margaret, nafasi ya mwisho inaenda kwa Faria. Ni asante sana, asante sana, ni washukuru, asante sana. Na bingwa atakuja hapa katikati akipewa hiyo hadhi. The winner is no one else but he himself, Mr. TICD 2019 Abu.
Mpenzi wa Redasa TV, mpaka sasa tumefikia mwisho wa kumpata yule mshindi wa Miss na Mr wa chuo cha TICD, na kwa siku ya leo tumeona wamechaguliwa, naye huyu hapa ndiye Chief Judge Mr. Tili. Kulikuwa na ugumu gani katika kufanya maamuzi siku ya leo?
Ukiwa kama judge na ukiwa kama chief judge, unachotakiwa kufanya ni kwanza kuratibu miongozo. Kwa hiyo hakikisha kwamba miongozo ipo. Halafu cha pili ni kuihamasisha timu yako iwe na uadilifu wa kuifuata ile miongozo. Kwa hiyo hakukuwa na ugumu wote, kwa sababu nilikuwa na watu waadilifu na wakafuata miongozo ilivyotakiwa. Basi kwa hiyo tulifanya kazi kama. Na kwa upande wa wale warembo ama mrembo ambaye atakuja kushiriki Miss Arusha, kwetu hilo halina shida kwa sababu pale tunaamini kwenye training. Kwa hiyo bado atakutana na mambo mengi mazuri, kwa hiyo atakuja kufanya vizuri zaidi.
Asante sana Mr. Tili. Mpenzi mtazamaji wa Redasa TV, huyu hapa ambaye unamuona hapa pembeni yangu ndio mshindi wa Miss TCID kwa siku hii ya leo. Mambo Margaret?
Safi.
Unajisikiaje kuwa mmoja kati ya wanawake wenye bahati kwa usiku huu wa leo?
Kweli najisikia furaha sana.
Naona umependeza. Je, kwa preparation usiku huu wa leo nani amehusika na preparation ya kwako?
Kwa upande wa mavazi, rafiki zangu pamoja na mimi tumeshirikiana, wameshirikiana na mimi kunipreparation.
Je, ulikuwa uko tayari kushiriki kama Miss Arusha kwa chuo hichi? Sasa umepata nafasi hii, je, unatarajia kufanya nini katika mashindano ya Miss Arusha?
Natarajia kufanya mambo makubwa sana yanakuja.
Mambo makubwa unaweza ukataja machache ili ambaye anakutazama sasa hivi ajue ni mambo gani ambayo unatarajia kuyafanya.
Mimi kama kijana nitatumia nafasi hii niliyoipata kuhamasisha vijana wengine watambue fursa zilizopo katika jamii zao na waweze kuzitumia vizuri.
Mpenzi mtazamaji wa Redasa TV, Arachuga Boys and Girls, kama unavyoniona hapa niko na Mr. TCID ambaye ni mshindi wa upande wa kiume kwa usiku wa leo. Inakuwaje mwanangu?
Safi kama kawa.
Mpaka kufikia hapa ulifanya preparation kiasi gani?
Da bro, nimehangaika sana. Yani namshukuru sana Mungu. Nimehangaika sana huku na kule. Acha Mungu aitwe Mungu.
Kwa usiku wa leo nani ambaye amehusika na mpango mzima wa mavazi ambao umeyatumia mpaka kuwa mshindi?
Mpango mzima shout out iende kwa Barakis Fashion, iko mjini pale jengo la NBC karibu na stendi ya mkoa.
Kwa nafasi ambayo umeipata, umesema utaitumikia jamii ambayo inakuzunguka. Ni kipi ambacho unatarajia kufanya cha tofauti kulingana na yale ambayo umeyasema?
Kikubwa nitakachokifanya na namuomba Mungu nifanikiwe, nitaanzisha clubs mbalimbali ambazo zitakuwa zinahusika na mambo ya rushwa, TAKUKURU, na pia nitaanzisha kuhusiana na mambo ya ukimwi, kutambua jinsi ya kuepuka na hata kama unao jinsi ya kujimaintain na kuwa sawa.
Vipi kwa kuhusu mpande wa mtonyo ambao umepokea hii shilingi 500,000, unakwenda kuitumiaje?
Kwanza kabisa lazima mama yangu atambue matunda yangu, japokuwa ndo mwanzo, lakini pia nitaenda kufanyia ujasiriamali ambapo nitaanzisha miradi ambayo itaendana na hii pesa niliyopata.
Poa. Kwa usiku huu wa leo amepatikana mshindi. Je, wewe kama mshiriki ambaye umeshiriki, ulikuwa unatarajia nini kama matokeo?
Nilikuwa natarajia matokeo mazuri kama hivi, nimekuwa mshindi wa pili, kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kila kitu.
Unaonaje tukio hili limeendeshwaje na majaji mpaka kupatikana matokeo yaliyopatikana?
Imeendeshwa vizuri, kila mtu amepata alichokuwa anakistahili kupata. Kwa hiyo nampongeza kwa kupata alichokipata, na mimi pia nimefurahi nilichokipata, namshukuru Mungu.
Je, kwa upande wa mavazi, nani ambaye amekusimamia usiku huu wa leo kukufanya mpaka kufika nafasi hii ya pili?
Vazi la pili nimezana na marafiki zangu pamoja na dada yangu.
Imekukosti gharama kiasi gani mpaka kufikia hivi jinsi unavyoonekana?
Haijanikosti gharama kubwa kwa sababu kinachotakiwa ni ubunifu na kila kitu, kwa gharama kubwa haijanikosti.
Asante sana.
Mtazamaji wa Redasa TV, kwa hapa ambaye unaniona niko naye ni Mr. TCID ambaye alikuwa mwaka 2018 19. Kwa siku ya leo amepatikana mwingine 2019 2020, na huyu hapa pembeni yangu ni moja kati ambao wamefanikisha tukio hili la leo. Inakuwaje brother?
Salama kabisa mkuu.
Kwa usiku huu wa leo, je, ulitarajia ni nani ambaye anakwenda kuchukua nafasi yako?
Kwa kweli sikutarajia na kweli nimefurahi sana kumpatia mshindi mwenzangu aendelee kuendeleza sanaa na kuendeleza talenti mbalimbali za washindi mbalimbali. Naamini atakitia chuo chetu katika ngazi kubwa sana za kitaifa mpaka kimataifa. Nafurahi sana kuvua hili taji, japo inaniuma sana, nitamani niendelee kuwepo mwenyewe, lakini inafika muda kwamba ni mwisho sasa, inabidi mwenzangu achukue nafasi nilionayo aweze kuendeleza hii sanaa. Nashukuru sana.
Au unazungumziaje experience ya mwaka huu na mwaka ambao wewe ulikuwa umeshiriki na ukashinda?
Kwa kweli mwaka huu nimeona hamasa ni kubwa sana. Kwanza washiriki wamekuwa ni wengi sana, mwitikio umekuwa mkubwa sana, ase vipaji vimekuwa vikubwa sana. Kwa kweli ningeshiriki kwa mwaka ule na hawa washindani, mimi ningekuwa mwisho. Kwa kweli mwaka huu wametia fora na nawapongeza sana kwa kubwa sana.
Kitu gani ambacho unaona labda mshindi anatakiwa akifanya ambacho wewe umekiacha kama legacy hapa?
Kwa kweli mimi nimeacha entertainment yangu hapa inaitwa Kayombo Entertainment, na shauri ambao nyingine wanaweza kuanzisha kitu kama hichi, wakaanza kuanzisha mashindano mbalimbali ya mamodo, mafashonisti, visura, ili waweze kuonyesha chuo chetu kitaifa, kimataifa na mashindano makubwa, kwa sababu kazi sio kwamba waajiriwe ofisini tu, pia kupitia sanaa unaweza ukajipata ajira na kuweza kupata kipato chako cha kuweza kukidhi mahitaji yako na familia yako na kuondokana na swala zima la umaskini. Na pia unaweza kuajiri watu wengi sana ambao watakutegemea wewe kupitia hiyo sanaa ulionayo. Asante.
Oi, inakuwaje watazamaji wa Redasa TV? Mimi hapa ni Mashina Kelvin na kipindi ambacho unakitizama ni Event Mix. Na kwa siku ya leo kama unavyoniona nyuma yangu, watu wana show love kwa watu ambao wameshiriki na kushinda katika mashindano haya ya Mr na Mrs TCID. Kumbuka hii hapa ni Redasa TV. Unaweza kusubscribe kupitia YouTube. Pia unaweza kutufollow kupitia Instagram, Facebook pamoja na blog kwa jina la Redasa Production. Kwa siku ya leo sitakuwa na ziada kwako wewe Arachuga boy and girl. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Keep it locked.